Matatu muga nyendagia bangi. Wathi guthoma na cia andu mundu mukigu uyu mwina mami wanyu mwiciragie muno. Okay, sisemi ni vizuri, but sometimes can never allow anyone to belittle your ambitions. Never allow anyone to belittle your ambitions. If you are confident with your ambitions, listen, kuna mashini walinunuliwa na huyu Muthoni hawa wanaona hizi vita za kompyuta. Siwezi karibia hapo, sisi hatujalelewa hivyo. Na ninyi kama nyinyi wote wale watu wako hapa, si hata nyinyi mnaona Xbox na watoto. Wewe siku yako ulikuwa unacheza na nini? At that age, uma na reki. Matobo watoto wa saa hii hata si hata nyinyi kuna time unaangalia bouncing castle unaona unaweza taka waende na kuingia giza urukaruke mara mbili. Kwa sababu ati yako ulikuwa unacheza na nini? At that age, uma na reki. Matobo watoto wa saa hii hata si hata nyinyi kuna time unaangalia bouncing castle unaona unaweza taka waende na kuingia giza urukaruke mara mbili. Kwa sababu at your days akukua, si ni ukweli? Ati ninaonaga watoto wa saa hii baka wa saa hii ati una bend kwa kitanda umuite chini akuje akule sausage. Sausage ni kitu ya kubembelezea mtoto wa saa hii. Na sisi githeri ilikuwa inaekelewa na kuwekelewa kufanya tu kutoa bubbles 5. Umeanza kuman hapo kwa jikoni. But it is kunaenda hivyo, si ni ukweli? Mtoto wangu akamkuta hapo ati ananiuliza, anaona hii wanapiganisha alcohol nani Undertaker na Kane. Halafu nimefika hapo na ukasisi wangu na kola, nilikuwa nimetoka kupeleka wachungaji hawa mahali. Halafu mtoto wangu akaniambia, I have waited for this day. Kaniuliza, nikamuuliza what? Kaniambia, can you fight these two? Moyoni ninajua hata sifai kupigana nao, wao kuniongelesha tu nimeenda. But to build his confidence, nilimwambia watoe kwa TV waweke hapa. Download them and bring them here alive. You will understand who your father is. If this family is confident about your dreams, because home, vile unaonaga mama wazazi wetu wakiweka mandizi kwa gunia, kwa nini, kwa blanketi ndio iripen. Hiyo gunia ya maono ni hapa. Wanaume wachani kusema ati hehe. Hata kwako ukitaka kujua wewe ni mwanaume na kuna kitu itafanyika ni vile imani bibi yako ako nayo. Hebu tu siku moja sema I want to buy a Range Rover. Alafu bibi yako aseme amen. I believe in you my husband. Yes, Range Rover we have it. Hiyo utanunua. Hata hutajua kwenye utatoa pesa. Hiyo moral tu. Lakini hebu sema kwako nataka kununua Range Rover usikie. I swear mpaka rogo yake, rogo yes. Home is the part of confidence. Praise the name of the Lord. Ni ukweli, nyumbani tu ndio unajua ile heshima unatoka nayo nyumbani ndio unajua kama utasucceed nayo. Unaona watoto wake wote hapa wanasema my name is SS Mwaniki. Hakuna mtu ameacha jina Mwaniki. Enda uulize mtoto wako jina. Akifikisha tu yake ya pili, you never count anywhere. Unaitwa nani? Gregory Mwangi. Na ni wewe umemuuliza. Na hata akumbuki anakuwa na baba aongeze jina yake mwisho. Unaona mpaka mama yake akitaja haya kadogo bado ameongeza Mwaniki. Praise the name of the Lord. Unajuaga ile confidence wako nayo nyumbani. Hata watoto wakiambiwa ondoeni mpira hapo, msicheze hapo, mtaamusha baba yenu. Ukisikia tu kwako bibi amesema hivyo, nyinyi si mwende mchezee huko, mtaamusha baba yenu. Ujue hiyo nyumba umeheshimika na hakuna kitu huwezi pata. Lakini wacha ulale kwanza, nyumba yako ni ya mabati, alafu mpira igonge tu mahali kichwa iko. Pa! Ama usikie kale katoto kadogo kanakuja na mti kanafanya mabati. Ken, this is where you should pull your encouragement. If they have courage and confidence with you, continue. And we are here to wish you the best. Unajua mimi ninakuombeanga, unajua mimi ukiitisha mafuta ninakuleteanga.
Unajua mafuta tumemwaga mahali hapa, mambo yote ambayo yamefanyika hapa, you know I have confidence with you. And finally, usiwahi wacha kile watu wanakupendea. Kile unajua watu wanakupendea, usiwahi wacha. The time uta abandon what pulls you to people, you'll not be Ken anymore. Kile watu wanakupendea. Wakati nilikuwa ordained bishop, kuna bishop mmoja alikuja akaniambia, na sasa kwa kanisa sasa uache mchezo, uhubirie watu ukiwa serious. Bishop ni kiti serious. Nikajua huyu anataka niache kuchekesha watu kanisani, walale waende, because that is what defines me. Na watu wanashika neno. Usitake kuongelesha watu ukiwa unaangalia hivi. Kazi ya uchungaji si jeshi. Are we together? Kile ambacho watu wanakupendea usiwache. Kama ni kuwasalimia, kama ni kuketi nao chini mnakula matumbo, kama ni kuwatia moyo unawaambia my brothers, iko siku mtatokea. Usiwahi wacha kile ambacho, na ukiangalia sana watu wengi hukusukuma sana uache kile ambacho kinakufanyanga wewe. Whatever that defines Ken, usiwahi kiwacha. And by that automatically greatness is on the way. Na unajua I am so confident about you and I know where we are heading to. Mimi naona mbele, wewe unaona mbele, mimi naona mwangaza, wewe unaona mwangaza. Kama hivyo ndivyo tunaona mbele, iko sawa. And to the people of Embu, just support him, promote him. Usimsikilie wivu juu ni wa kwenu. Na nimesikia mzee mzuri hapa amesema, na mkinunua mlipe, sababu nao watu wa kutoka nyumbani wana hayo mazoea ya kukopa kwa mtu wa kwao, lakini pesa ikitoka wanaenda kwingine kununua cash, lakini kwa mtu wa kwao wanakopa. Msaidie, msimame na yeye tafadhali, and this will build him, and building him is building Embu. Praise the name of the Lord. Yes, tunajua hii biashara iko hapa, lakini economic value inarudi wapi? Inarudi Embu. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Are you happy? Sasa, amen. Asante sana YMC for directing me. Kwa sasa kabla tufanye launch on, si mtanikubalia tu niombee hii familia? Si ni vizuri niombee hii familia, alafu tukienda pale kwa mabati tutaombea wale wanafanya hapo kwa mabati. Tukienda kwa Cabros tuombee wale wanafanya hapo kwa Cabros, and then tutamalizia na the entire Eagle Group. Si ni vizuri? Na pia ninapoombea hii familia, si hata wewe nitakutaja kwa maombi, ili Mungu wetu akupatie kisima ambacho hautang'ang'ania na mtu katika maisha yako. Mungu akuweke katika biashara, hautang'ang'ania na mtu. Mungu akuweke katika ukulima, hautabishania na mtu. Mungu akuweke katika uongozi, hautabishania na mtu. And by that time you will have seen the greatness of the Lord in your life. Kwa hivyo Ken na familia yako wale wataweza kuja hapa, nitakuomba tu uje hapa, na nitaomba tu wachungaji wetu tu, kwa sababu mko hapa, njooni hapa ili tuweze kuombea hii familia, kwa sababu inafaa na ni vizuri, because they are the pioneers of this, and wanakoelekea mimi najua ni kuzuri.